Ya kwanza ya kisayansi ilifanyika mwaka 1967 baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru na kuungana kuwa taifa moja. Tangu wakati huo nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kuendesha zoezi la sensa kila baada ya wastani wa miaka 10 au mwongo mmoja, na huo kimsingi ndio muda uliokubalika kimataifa. Na katika hilo itakumbukwa kuwa mara ya mwisho nchi yetu ilifanya sensa mwaka 2012. Ndugu zangu, lengo la zoezi hili la sensa, kama ambavyo tayari nimeeleza, ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, mahali walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao, shughuli mbalimbali wanazofanya, na pia makazi na ubora wa makazi wanayoishi, mahali alipo na hali yake. Taarifa hizi kwanza zitatusaidia kufahamu wastani wa ongezeko la idadi ya watu katika nchi na pia hali ya uhamiaji, yani migration. Kwa mfano kutoka vijijini kuja mjini, lakini hata waliotoka nje kuhamia kwetu. Taarifa za sensa zitaiwezesha nchi kutambua hatua mbalimbali za kimaendeleo. Mathalan, sensa ya mwakani itatusaidia kupima maendeleo yaliyopatikana tangu kufanyika sensa ya mwisho ya mwaka 2012. Zaidi ya hapo, itatuwezesha serikali kuandaa sera, mipango mipya ya maendeleo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, na jinsi ya kuitekeleza, na pia kufuatilia na kupima utekelezaji wa mipango hiyo. Sensa pia itatusaidia serikali kufanya maamuzi kuhusu ugawaji wa rasilimali kama ilivyosemwa hapa, ugawaji wa rasilimali za taifa na kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi, ikiwemo afya, elimu, maji, umeme, ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo mbalimbali kulingana na idadi ya watu na mahitaji ya maeneo hayo. Ni ukweli kuwa kama huna hesabu au takwimu sahihi, huwezi kugawa rasilimali na kutoa huduma kwa haki, uwiano na inavyopaswa zitolewe. Huwezi kushughulikia changamoto ya ajira endapo hujui ama huna taarifa au takwimu sahihi za watu wasio na ajira. Huwezi, kama nilivyosema, kupeleka huduma zozote, kushughulikia matatizo ya watu wenye mahitaji maalum, kama vile vile huna idadi ya watu hao wenye mahitaji maalum kama wazee na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, mbali na serikali, taarifa za sensa zinatumiwa pia na jumuiya za kimataifa, sekta binafsi na asasi za kiraia kufanya maamuzi mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa mfano, wafanya biashara na wawekezaji hutumia taarifa za sensa kufanya maamuzi ya aina ya biashara na uwekezaji, wawekeze wapi na kwa kiasi gani. Aidha, kikanda na kimataifa, taarifa za sensa zinatumika kupanga, kufuatilia na kupima utekelezaji wa sera, mipango, mikakati na programu mbalimbali za kimaendeleo. Taarifa za sensa vile vile hutumika na watafiti wengi wa ndani na nje ya nchi kama misingi ya kufanyia tafiti nyingine mbalimbali. Na ndiyo maana tunasema sensa ni maendeleo, na tunaomba watu wote wajiandae kuhesabiwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe huko ili tuweze kuhesabiwa. Hata hivyo, ndugu zangu, ili sensa iweze kukidhi mahitaji ya kufanikisha malengo yote hayo, ni lazima ishirikishe watu wote. Kama mnavyofahamu, tofauti na mazoezi mengine kama vile uandikishaji wa wapiga kura na utoaji wa vitambulisho vya taifa, zoezi la sensa linahusisha watu wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamkia siku ya sensa. Hii ndiyo tabia pekee yake ya zoezi hili, kwamba watahesabiwa wale tu kwa wakati huo wako ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuwahamasisha wananchi kushiriki zoezi hili.
Ndugu zangu, kumekuwa na hoja la kwa nini Tanzania iingie kwenye zoezi hili na kutumia fedha zilizopangwa kwenda kwenye zoezi hili. Nimekuwa nikiona hoja hizo zikipitapita zikiulizwa. Sababu ni kwamba kama tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu, kwa nini tutumie idadi inayotolewa na vyombo vingine mbalimbali vya kimataifa duniani? Kwa sababu unapopanga mipango na kuweka idadi ya watu, lazima uweke chanzo umekipata wapi. Inapendeza zaidi ukisema chanzo ni sensa iliyofanywa Tanzania mwaka fulani, kuliko kusema chanzo ni taasisi fulani iliyotoa taarifa hizo. Lakini la pili, tukifanya wenyewe, amesema vizuri mtakwimu hapa kwamba hasa sensa ya mwaka huu tunakwenda kupata mpaka taarifa ya majengo, nyumba na majengo mbalimbali yaliyoko Tanzania, lakini tunakwenda kupata hesabu ya watu wetu katika kila kitongoji na kujua mipaka ya vitongoji. Hayo hayataweza kufanywa na sensa zinazofanywa au takwimu zinazotolewa na taasisi mbalimbali ulimwenguni. Na ni kwa sababu hiyo napenda kutumia fursa hii kuipongeza sana Kamati ya Taifa ya Sensa kwa kukamilisha mkakati huu wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 mapema, takriban mwaka mmoja kabla ya zoezi lenyewe la sensa kufanyika. Hivyo basi, ni imani yangu kuwa endapo mkakati huu utatekelezwa kikamilifu, wananchi watapata elimu ya kutosha na kuhamasika kushiriki kwenye zoezi la sensa. Na katika hilo nitoe wito kwenu kujitahidi kutumia mbinu na nyenzo zote za kuwafikia wananchi wa rika zote na mahali kote, ikiwemo vipindi vya redio na televisheni, magazeti, wasanii wetu na wanamuziki, na bila kusahau njia za kupitia TEHAMA, mitandao ya kijamii, meseji za simu na kadhalika. Nina imani mkifanya hivyo mtawafikia wananchi wengi zaidi. Wito wangu wa pili ni kwa zoezi hili kufanywa kwa ufanisi. Ufanisi ikiwemo muda, lakini kwa gharama nafuu. Kama mnavyojua, nchi yetu imepigwa na mtikisiko wa ugonjwa wa COVID, na kwa maana hiyo uwezo wa kubeba gharama kubwa nao umepungua. Kwani imani yangu kwamba zoezi hili litakwenda kufanyika kwa gharama itakayokidhi na kwa ufanisi mkubwa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama mlivyosikia kwenye sensa ya mwaka 2022, mbali na dodoso za msingi, nimesema kwamba dodoso zitakwenda kuangalia pia majengo na anwani na makazi. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu tangu tumepata uhuru nchi yetu haijawahi kufanya sensa ya majengo, licha ya kwamba zilizopita zilikuwa zinaitwa sensa za watu na makazi, lakini hatukuwa tukichukua idadi ya majengo na makazi ya watu. Aidha, serikali hivi sasa ipo kwenye zoezi la utekelezaji wa mradi wa makazi, lakini mradi huu haukuwa unaenda vizuri, na zoezi hili litakwenda kuweka hamasa kwenye zoezi lile, na ni imani yangu kwamba litafanywa kwa ufanisi mkubwa. Kupitia madodoso hayo mawili ya nyongeza, tutaweza kupiga ndege wawili kwa jiwe moja na hivyo kuokoa fedha za serikali. Sambamba na hayo, madodoso hayo mawili kila moja lina faida zake mahsusi. Kwa ndugu zangu wa Tanzania wote, nitoe wito kwenu kwenda kuyajibu madodoso hayo ipasavyo ili tupate takwimu tunazozikusudia. Kama mnavyofahamu, binadamu hakamiliki bila makazi, na hii ndiyo sababu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema binadamu ana mahitaji makubwa matatu: chakula, malazi na mavazi, lakini pia na makazi. Na hivyo tunakwenda kuangalia aina ya makazi ya Tanzania na itakayotupelekea kuangalia upya sera yetu ya makazi mijini na vijijini.